Ataritibu. Ataritibu maana yake ni mpangilio wa swala, jinsi ilivyopangiliwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ataritibu, mpangilio wa swala, baina arkani salati, baina ya zile ya nguzo za swala, rukunun, huo mpangilio ni nguzo, wa fardhun, na ni faradhi, min furudhi salati, miongoni mwa faradhi za swala. Ule mpangilio ambao umewekwa ule na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika zile nguzo ambazo zipo kwenye swala, pia ni nguzo huo utaratibu na mpangilio, na ni faradhi miongoni mwa faradhi za nini? Za swala. Lazima unaposwali ufatilie mpangilio uliowekwa kisheria, sio unatangulia kusujudu kisha utoke chini uje urukuu, yani unapeleka kinyume nyume, hiyo hakuna. Ule mpangilio wenyewe kwenye swala, kwenye zile nguzo, ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala, na ni faradhi miongoni mwa faradhi za swala. Al-adillatu, dalili, awalan, ya kwanza kabisa, mina sunna, ni kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammadi rehma na amani zimshukie yeye, dakhala almasjida, aliingia msikitini Mtume, fadakhala rajulun, akaingia mtu, fasalla, akaswali. Hii ni riwaya ya upande wa hadithi ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya hii aliingia msikitini. Baada ya kuingia msikitini, akaingia mtu mwingine msikitini, fasalla, huyo mtu mwingine akaswali, fasallama ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuswali akamsalimia Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Faradda, Mtume akarudisha ile salamu, waqala, na akasema, irji fasalli, rejea ukaswali, fa innaka lam tusalli, hakika yako wewe hujaswali. Farajaa yusalli kama salla, akaregea kuswali kama alivyoswali kwa mara ya kwanza vile vile, hakutofautisha baina ya swala ya kwanza aliyoiswali na baina ya swala ya pili. Thumma jaa, baada ya kuswali kwa mara ya pili akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasallama ala nabii sallallahu alaihi wasallam, akamsalimia Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Faqala, Mtume akasema, irji fasalli, rudi ukaswali, fa innaka lam tusalli, hakika yako wewe hujaswali. Thalathan, Mtume alimrudisha mara tatu. Yataka moyo, yataka moyo na uvumilivu na utulivu na subra. Leo imamu amekaa hapa anakuona unalipua lipua swala zako, baada ya pale wamsalimia imamu, salamu alaikum warahmatullah, anakuitikia wa alaikum salam, kisha alafu anakuambia, ah, ndugu yangu bwana, rudi ukaswali, hujaswali. Kutatoka majibu ya ajabu hapo, maana wewe ndio mwenye kurekodi swala zinazokwenda kwa Allah. Shekhe, mwanielewa? Tuwe tayari kupewa elimu ya swala, na sio elimu ya swala tu, ni elimu yoyote ambayo huna katika ibada. Unapopewa ile elimu, kubali ile elimu shekhe, kuwa mjinga. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo huyu bwana akarudishwa mara tatu. Faqala, katika mara ya tatu maskini akasema yule bwana, walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule ambaye kwamba amekutuma we Mtume Muhammad kwa haki kabisa, ma uhsinu ghairahu, sina swala nyingine nzuri ninayoweza kuswali kinyume na hii swala niliyoswali hapa. Swala yangu ndio hii hii tu ninayoswali, sina swala nyingine nzuri kinyume na hii. Fa'allimni, akawa tayari kufundishwa, akamwambia Mtume, fa'allimni, nielimishe, nipe elimu ya swala. Faqala, Mtume akasema, idha qumta ila salati, pindi unaposimama kwa ajili ya swala, fakabbir, piga takbiratul ihram, Allahu akbar, thumma qaraa ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma kile ambacho Allah amekufanyia wepesi ulichokihifadhi kutokamana na Qur'an.
Baada ya kumaliza hapo, thumma rka, kisha rukuu, hata tatmainna rakia, mpaka uhakikishe umepata utulivu kwenye kurukuu. Thumma rfa, kisha inuka kutoka kwenye rukuu, hata taatadila qaima, mpaka uhakikishe umesimama sawa sawa. Thumma sujud, kisha sujudu, hata tatmainna sajida, mpaka upate utulivu kwenye kusujudu. Thumma rfa, kisha inuka, hata tatmainna jalisa, mpaka uhakikishe umepata utulivu katika kukaa. Wafaal dhalika fi salatika kulliha, na ufanye hivyo katika swala yako yote. Shekhe, tuelewana vizuri hapo eh? Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 757, Muslim kaipokea kwa nambari 397. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Hii hadithi inatupa muongozo gani? Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, allama almusia fi salatihi, alimuelimisha, alimpa elimu yule aliyekosea katika swala yake, as-salata, alimfundisha kwenye ile swala, biqaulihi, kwa kupitia neno hili, thumma thumma thumma. Hebu elewa hapo, kisha ukitoka hapo, kisha ukitoka hapo, kisha. Hii inamaanisha nini? Anakuambia tadullu ala tartibi, hii inatupa muongozo juu ya mpangilio wa swala, kwamba ile swala ina mpangilio wake, usiswali unavyotaka wewe. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' Libn Uthaymin, kitabu nambari 3, kurasa ni 313. Thania, dalili yao ya pili, minal ijma'i, ni kutokamana na makubaliano ya maulama. Naqala al-ijma'a ala dhalika, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo Ibn Rushd, mwanachuoni Ibn Rushd, watifaqihim, na kukubaliana kwao maulama, ala wujubi tartibi, juu ya ulazima wa mpangilio wa swala, fi ajzai swalati, katika vile vifungu vya swala. Maulama wamekubaliana juu ya utaratibu ambao uliowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye kitabu Bidayatul Mujtahid, kitabu nambari 1, ukurasa 189. Nenda kwenye kitabu Al-Muhalla Ibn Hazm, kitabu nambari 2, ukurasa ni 252. Nenda kwenye kitabu Nihayatul Muhtaj, kitabu nambari 1, ukurasa 540. Thalithan, muongozo wao watatu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, wadhaba ala hadha tartibi, alidumu juu ya mpangilio huu wa swala, ila an tuwfiya sallallahu alayhi wasallam, mpaka akafikia kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yukhilla bihi, na wala hajawahi kubadilisha yauman, hata siku moja, minal ayami, miongoni mwa masiku, ya kwamba Mtume alibadilisha uanze kutangulia kusujudu kabla ya nini, ya kurukuu. Hakuna Mtume hata siku moja hajabadilisha mpangilio huo. Waqala, na akasema Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mlivyoniona mimi nikiswali. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Libn Uthaymin, kitabu nambari 3, ukurasa ni 313. Ikhwata al-iman, tutakomea hapa insha Allahu taala.